حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له، لا معين له ولا شبيه له، لا مثيل له ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا محمدا رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله نبينا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، faqad faza almuttaqun. Ndugu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata sunna na mwendo wa Bwana Mtume Muhammad, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo kubwa lenye manufaa ya dini yao na dunia yao na akhira yao kama jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hayo yote, tukumbuke kwamba tumeingia katika mawaqitul hajj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika mwaka kuna miezi 12. Katika hiyo miezi 12 tumemaliza mwezi wa Ramadhani, mwezi wa mfungo, na sasa hivi tumeingia katika mwezi wa ibada ya hija. Mwezi wa ibada wa hija ni mwezi wa Shawwal na Dhulqa'da na Dhulhijja, yani miezi miwili na zile siku 10 za mwanzo au 15 za mwanzo za mwezi wa mfungo tatu. Hii katika somo la fiqh inaitwa mawaqit zamani au mawaqit zamaniya, miqati ya wakati. Huwezi kufanya hija wakati wowote, wala huwezi kuhirimia hija wakati wowote isipokuwa iwe ndani ya miezi miwili hii, Shawwal na Dhulhijja na Dhulqa'da. Hii ndiyo miezi ya kufanya ibada ya hija. Ukisoma vitabu vya fiqh kwa fiqh ya mambo ya hija utakuta kuna miqat aina mbili, miqat makani wa miqat zamani, miqati ya pahala na miqati ya wakati. Miqati ya pahala ni zile mawaqiti alizoziweka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo tunaziita vituo vya kuhirimia kama Yalamlam, Aljuhfa, Dhatu Irq, Abyaru Ali. Hivi vituo alivyoweka Mtume akasema, hunna lahunna waliman ata alayhinna min ghairi ahlihinna liman arada alhujjata walumra au liman arada alhajjata walumra. Hivi ni vya hao watu, yani mfano watu wa Madina wamewekewa kituo kinaitwa Dhulhulaifa au kwa jina lingine Abyar Ali. Kwa hiyo huwezi ukapita mtu wa Madina kwenda kufanya ibada ya hija Bila ya kutiania katika kituo hicho. Na watu wa Yemen wamewekewa Yalamlam, watu wa Juhfa Qarnul Manazil au Qarnu Thaalib, watu wa Iraq, watu wa wapi Dhatu Irq, watu wa Hijaz, wote wana vituo vyao. Kwa hiyo hivi ndivyo vinavyoitwa mawaqit makaniya, miqat za pahali. Miqat zamaniya au mawaqit zamaniya ni hii miezi, mwezi wa mfungo mosi, mwezi wa mfungo pili na mwezi wa mfungo tatu. Na ndio maana sasa hivi wakati wa hija umeshaanza. Sasa hivi ndo unaweza ukasema labbaik allahumma bilhajj na ukatiania na ukaenda zako Maka ukaanza zile ibada. Itategemea umetiania ibada gani au aina gani ya hija, kwa sababu hija ziko aina tatu: kuna ifrad, kuna qiran, kuna tamattu. Hizi zote ni aina za kufanya hija. Ala kulli hal, ni lazima sisi twende hija, ni lazima tutoe zaka. Kijana yoyote ambaye ana mtaji au ana hela ya kufika kununua gramu 85 za dhahabu zilizozungukiwa na mwaka, hela hizo, au anazo hela za kuweza kununua gramu 595 za fedha. Hapa msikitini tunaye sonara anaitwa Rama, muulizeni kuanzia leo, ili ninunue gramu 85 za dhahabu natakiwa niwe na pesa ngapi? Au ninunue gramu 595 za fedha natakiwa niwe na pesa ngapi? Pesa atakayokutajia ukiwa nayo ikazungukiwa na mwaka hujawahi kuigusa, unatakiwa uitolee zaka. Utatoa nini pesa hiyo? Rub'ul ushr, yani robo ya sehemu ya 10 ya hizo pesa. Rub'ul ushri, mfano ukiuliza akakujibu sonara wetu akakwambia gramu 85 za dhahabu ni milioni 9 kwa mfano, au gramu 595 za fedha ni milioni 7. Hiyo ni mifano nimepiga kwa sababu hii kidogo inakuwa chini, inaweza hata ikawa milioni 5 au 3. Basi pesa hiyo idha hala alaihi alhaulu, ikizungukiwa na mwaka, unatakiwa uitolee zaka yake. Na mara nyingi ulama wakasema angalia zaidi hichi kipimo cha fedha, sababu fedha iko chini. Kila siku maskini watapata zaka kutoka kwako, ukisubiri dhahabu ni mbali. Inawezekana ikawa kipimo cha fedha labda ni milioni 3 tu, itabidi ushatoa zaka, unatakiwa utoe zaka wewe kwa pesa hiyo, kwa sababu ishafika nini nisab ya kuweza kununua gramu 595 ya fedha. Kwa hiyo utatoa nini? Rubu'ul ushr, robo ya sehemu, sio robo ya 10, robo ya sehemu ya 10, au kwa wale mathematicians 2.5%, au kwa wengine wanagawa kwa mara 40, unakuja kupata hiyo. Kwa hiyo wengi katika vijana hizo pesa wanazo na wanaweza, hata kama ni pesa za mahari umeziweka, unataka kwenda kuoa, ziko benki zimekaa za nini hizi za mahari, lakini zimezungukiwa na mwaka, zitolee zaka, na ni pesa kidogo sana. Kwa hiyo wapo watu wanakwepa kutoa zaka kwa staili nyingi, wanajiona bado hawajafika wakati wa kutoa zaka, Na kuna zaka nyingine sio lazima zizungukiwe na mwaka. Hizi nyingine za hela iwe ni mulkia kamila, umemiliki wewe kamili kamili, sio usichokuwa, sio ambacho hujakimiliki. Na madeni sugu na karibu 100 milioni, lakini iko mikononi mwa watu hawajanilipa, nishatoa zaka. Haujatoa zaka kwa sababu zile hakuna hata guarantee kwamba utazipata zile pesa. Wewe unajua kwamba hizi zitaingia mkononi, zitakuja, nimezimiliki na mfano wa hayo. Kwa ajili hiyo basi, wale ambao wanataka kuchukua shuruti za kutoa zaka, uwe umemiliki kitu umilikiji wa kamili kamili, hauna kasoro, alafu iwe imefika nisab, na nisab ndio hiyo nisab, gram 85 za dhahabu, 595 za fedha, alafu Alhaulu, iwe mwaka umezunguka katika hiyo hela. Ndugu zangu Waislamu, sitaki kuzungumzia zaka. Najua wengi hawatoi zaka, na najua wengi wanakwepa na wanapenda sana pesa, lakini hiyo ni adhabu yako. Endelea kutafuna pesa zako, endelea kuwanyima maskini zaka zao, endelea hivyo hivyo. Tunakupa bishara kama ulivyobashiriwa katika Qur'an, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Tunawapa bishara, bashirhum, na hii ni tahakum. Habari njema anapewa mtu kitu kizuri, lakini asiyotoa zaka hapa anapewa habari njema ya nini? Anachezwa shere, anaambiwa tunakupa habari njema, moto unakusubiri. Mimi ni mara chache kuzungumzia mambo ya zaka kwa sababu watu wengi wanafikiri nikizungumzia zaka na walenga wao ili kesho waje wanipe hela. Mimi ninazo za kutosha. Lakini kama wewe unakuwa na mtindo wa kuacha kuwapa watu zaka, basi tambua hizi habari njema zinakuhusu. Habari njema zenyewe opposite, bashirhum biadhabin alim yawma yuhma alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu al'adhaba bima kuntum taknizun. Allah tujalie miongoni mwa wale wenye kutoa haki za watu. Wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Hija imefika. Ijumaa iliyopita Dr. Slim alinilaumu sana, akasema watu wanaondoka wiki ijayo, hujazungumza chochote kuhusu hija. Na kweli kabisa mimi nilijua bado time tunayo, lakini kuna Maalim Seif anaondoka na group yake just around the corner, siku zake za kuondoka ziko karibu, na wengi wataondoka katika Wazanzibari na Watanzania kwenda kuelekea kufanya ibada ya haji. Sisi kama makhatibu tunapaswa tuongee current affairs au mambo ambayo tayari tunagombana nayo, tunapigana nayo vikumbo, tunaishi nayo. Na moja ambalo tunaishi nalo ni hilo la zaka, lakini lenyewe kabisa sahibul mawqif ni suala la kwenda hija. Mwenyezi Mungu anatuambia katika suratul Hajj, waadhin fi nnasi bilhajji yatuka rijala wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'isa al-faqir. Waadhin fi nnasi bilhajji yatuka rijala, watangazie watu kwa ajili ya ibada ya hija, watakuja katika aina mbalimbali ya ujaji. Wapo watakaokuja wanatembea, wapo watakaokuja wamepanda, wapo watakaokuja vipando vyao vimekonda dhaifu kwa mwendo wa safari, wapo watakaokuja na meli, wapo watakaokuja na ndege, lakini watakuja tu maadamu umewatangazia kwamba Allah nataka muje hapa mfanye ibada, muizunguke Alkaaba, muizuru nyumba, watakuja na inshallah tutakuwa miongoni mwa wanaokuja. Ndugu zangu Waislamu, Watanzania wamepewa hisa ya angalau milioni 30 ya mahujaji, lakini siku zote hawajenda na kuzidi milioni na kuzidi 4,000, hawajazidi. Hisa yetu ni milioni 25 mpaka 30. Anasema kwa sababu Waislamu wa Tanzania wanaonekana. Ukisoma population yetu na sensa yetu utakuta Watanzania wote karibu milioni 60 au 63 na kuendelea. Na Waislamu na Wakristo takriban tumezidi kidogo au tunalingana, tuko sawa. Kwa milioni 30, basi njoni milioni 25. Kila siku tunaenda milioni 2.5, tunaenda 2,500, 3,000. Mwaka jana ndo tulienda wengi, karibu 3,000 na kitu. Zile data zipo 3,000 na kitu, yaani hata 4,000 na hatufiki, hata 5,000 hatufiki. Sijui mwaka huu tuko wangapi, tutajua habari zake baadaye.
Kwa hiyo nini maana yake? Maana yake labda ni maskini sana, labda maana yake labda hatujajua umuhimu wa ibada ya hija, tunaona ni utashi tu mtu aende kule kama anakwenda picnic, labda hatujajua thamani labda ya hija. Yote yanawezekana, lakini nataka niwaambie ndugu zangu Waislamu, hii ni nguzo ya Uislamu. Uislamu wako haukamiliki kama umepata uwezo wa kwenda hija na hujahiji, basi Uislamu wako ni nusu bado, kwa sababu Allah anasema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, ni lazima uende hija. Na Mtume anasema inna Allaha kataba alaikumul hajja fahujju, Mwenyezi Mungu amekuandikieni, amekulazimisheni, amekufaradhishieni kwenda hija, nendeni hija. Hizi khutba zinawasaidia wengi sana. Mwaka jana nilikutana na hujaji kutoka Ulaya, niko Maka, akaniambia nimeweza kufanya ibada ya hija. Unajua wengine hawana mushrifin, wanakuja wenyewe tu. Nimeweza kuifanya ibada ya hija kwa clip ulioniona kutoka katika mimbari ya Nuru Muhammad kwa wepesi mno. Nikasema alhamdulillah, sio porojo hizi. Kama we hufaidiki, mwingine atafaidika. Kwa ajili hiyo basi, wale ambao wamekusudia wote kwenda Maka kuhiji, kufanya ibada ya hija, chukueni faida hii, na mimi mwenyewe niwe wa mwanzo, kwa sababu dobi ukimpelekea nguo kufua, huwa anataka kukufurahisha wewe, aone kiasi gani ni hodari kwa ajili ya kufua nguo na biashara yake iwe nzuri, lakini mwisho wa kukufulia anaona mikono yake yeye ndo safi zaidi kuliko nguo zako. Na sisi tunaozungumza huwa tunafidisha watu, lakini kwa maana kubwa tunapata faida wenyewe kabla ya kuwapa watu faida. Yeyote ambaye ametia nia ya kwenda ibada ya hija, maneno haya yanamhusu. Subhanallah, nitataja kwa kifupi sana vipi utafanya hija yako na ukamilishe. Sasa hivi wewe utaondoka, utakwenda Makka. Hisabu kwamba hii ni siku ya mwanzo. Ukifika pale Makka ni siku ya mwanzo. Siku ya mwanzo unafanya nini? Siku ya mwanzo umeshatia nia katika miqat, iwe kwenye ndege yako, iwe katika miqati yoyote katika tulizozitaja, ukatia nia, na nia always wa abadan itakuwa moyoni, lakini inasaidiwa na kusema kwa maneno yako, labbaik allahumma bil umra, labbaik allahumma umratan, allahumma inni nawaitu al umrata fayassirha li wa taqabbalha minni. Haya yote ni maneno ya fuqaha ambayo wameyaorodhesha katika vitabu vya fiqh, yoyote itakayokuwa. Lakini pale unaanza sasa kuingia katika ibada ya umra au hija, kwa sababu sisi tunafanya ibada ya umra kwanza kabla ya hija, na sampuli hii inaitwa tamattu, hija ya tamattu, hija ya kuenjoy, hija ya kustarehe. Huwa tunaanza kutia nia ya kufanya umra kabla hatujaanza kutia nia ya kufanya hija. Kwa hiyo kwenye ndege zetu, kwenye vituo vyetu, huwa tunasema labbaik allahumma bil umra au labbaik allahumma umratan. Maana ya maneno haya, nimekuitikia Mola wangu kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya umra, au allahumma inni nawaitu al-umrata fayassirha li, ya Rabbi, nimenuia kufanya umra niwepesishie, wataqabbalha minni, nikubalie kutoka kwangu. Maneno yote yatakayokuwa, nia aina yoyote itakayokuwa, lakini mahalluha alqalbu tab'an wa qat'an, na'am, lakini tunakwenda kuifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ya ulama wakapendezesha kwamba ushurutishe ishtirat kwamba fa in habasani habisun famahilli min haythu habastani. Useme maneno haya baada ya kutiania, fa in habasani habisun famahilli min haythu habastani, kikinizuia chochote ya Rab nisiweze kukamilisha ibada yangu ya umra au hija ya Rab, basi nitatahallal pale ambapo nimezuilika. Nini faida ya kusema maneno haya? Faida ya kusema maneno haya kwamba ukiingia katika ibada ya umra au hija unatakiwa umalize. Sasa kumetokea jambo hukuweza kumaliza, itakubidi wewe utoe fidia, lakini ukitanguliza maneno haya wewe utatoka bila ya kutoa fidia, kwa sababu umeshamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, likinitokezea jambo lolote, basi pale nitakapokuwa nimetokezewa na hilo jambo ndo mwisho wangu wa ibada, ndo nimemaliza. Hii inaitwa nini? Ishtirat. Na sana akina mama wanafanya hivyo kutokamana na hali zao za mabadiliko wakati mwingi.
Fa in habasani habisun famahilli min haythu habastani. Au hata unaweza ukasema kwa Kiswahili, likitokea jambo lolote, basi tahlili yangu kutoka kwangu, kumaliza kwangu katika ibada ni hapo patakapotokezea hilo jambo. Ishtiratu unaweza ukafanya mume, mwanamke, yoyote utakaokuwa umekusudia ibada ya hija. Siku yako ya kwanza umeshafika Makka, nenda moja kwa moja katika msikiti wa Haram. Nguzo ya kwanza ya umra au hija umeshaikata, ni ile nia. Sasa hivi umeingia msikitini, utafute mlango wanaoingia watu kwenda kufanya umra au hija. Siku hizi kuna mlango maalum, nadhani mlango namba 79 katika milango ya milango ni mingi sana, kuna milango zaidi ya 200 katika msikiti wa Haram. Kwa hiyo kuna mlango nambari 79 kama sijakosea, ndio mlango wanapita watu wenye kufanya umra, na kuna instruction, kuna mabango, kuna hali ya kukueleza wewe. Ukijua kusoma unaona tu wenye kwenda umra wapite hapa, unapita, fuata hili, unafuata, unaingia katika huu, kwa sababu huu mlango ukiingia tu unakupeleka moja kwa moja kwenda kukutana na Alkaaba ana kwa ana, mlango huo. Kwa sababu kuna milango mingine ukiingia utazunguka, lakini mlango umewekwa maksudi, kwa sababu moja kwa moja hupindi huku wala utaiona Alkaaba inakusubiri. Siku nyingine ukipewa utapita katika milango maalum. Kuna mlango unaitwa Babu Salam. Mlango huu ukiitwa Babu Bani Shaiba zamani. Huu ndio mlango alikuwa akipita Bwana Mtume Muhammad. Babu Salam leo naitwa, au Babu Bani Shaiba. Mlango huu alipita Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ukifika katika Masjid al-Haram, ingia kwenda kuikimbilia Al-Kaaba na kutufu. Umeshafika mbele ya Al-Kaaba. Kuiona Al-Kaaba kwa mara ya kwanza kutakupa haiba. Hata zile dua tulizokufundisha utazisahau taban, lakini jikaze vizuri, kwa sababu utasema ha ana dha aqifu ala atabati babi baiti llahi alharam. Jamani, leo ndo nimepata fursa ya kuizuru nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi walioizuru nyumba wanasema sijawahi kuhisi haiba kubwa, shuur ghariba la tusaf, kama siku niliyosimama mbele ya Al-Kaaba. Unaiona hiyo ilivyokuwa urefu zaidi ya mita 13 juu. Wale mafundi wajenzi wanasema sijui walikuwa wanatumia kabiro gani au biriji gani, kwa sababu iko katika ujenzi uliokuwa mumtaz, excellent kabisa Al-Kaaba. Ukishaiona Al-Kaaba ni madhanna ya kupokewa dua mbele ya Al-Kaaba. Katika sehemu za kupokelewa dua zako ni pahala ambapo tunaambiwa tuombe dua. Moja ni kuiona Al-Kaaba, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika mlango huu wa hija, athar au ahadith zilizopokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad za kufanya na activity za hija ni chache mno. Wanasema ulama shahiha, yani huwezi ukazipata nyingi kwamba Mtume kasema hivi hapa, kasema hivi hapa. Nyingi ni athari zilizopokewa kutoka kwa wema waliotangulia ulama na fuqaha katika vitabu vya fiqh. Ukiipata iliyokuwa sahihi sawa, hujaipata dua zozote ambazo wametufundisha wema waliotangulia na ulama na mashehe wetu, omba dua hizo, na miongoni mwazo nitazisema upate kuzichukua. Huzijui, endelea kufanya ibada, hija yako itasihi. Lakini dua zozote ambazo utafika pale utaomba, Mwenyezi Mungu inshallah atakukubalia. Ma lam yakun ithman au qati'ata rahim. Tunaambiwa dua yoyote kama hamuna ndani yake kukata koo wala dhambi, hiyo dua ni nzuri, iombe. Ukishaiona Al-Kaaba, soma dua hii: Allahumma zid hadha albayta tashrifan wa takriman wa ta'dhiman wa mahaba wazid man sharafahu wa i'tamarahu wazid man sharafahu wa karramahu mimman i'tamara au hajjahu tashrifan wa takriman wa ta'dhiman wa birra. Ukiisoma dua hii ni sawa, na usipoisoma Hija yako imekamilika kama itakidhi vigezo na hakuna tatizo lolote. Yaani maana yake ni kwamba huna haja ya kutakallaf kusema lazima nisome dua fulani, lazima ile dua niliyoisikia kwa shekhe niisome. Hakuna ulazima huo. Kwa hiyo hii inakuondolea haraj kwa wale watu ambao wanaona kwamba mimi sina dua yoyote, nitakwenda pale nitazunguka Alkaaba, dua yangu ni moja tu, labbaik Allahumma labbaik, au dua yoyote nyingine ninayoijua ni sawa. Kwa hiyo kwa wale talabatul ilmi wenzangu, tunachukua zile ambazo tumeziona hakuna dhambi ndani yake wala qati'atur rahim. Kwa hiyo kwa kuiona Alkaaba, omba dua, Allahumma zid hadha albayta tashrifan wa ta'dhiman wa takriman wa mahaba wazid man sharafahu wa karramahu mimman i'tamara au hajjahu tashrifan wa ta'dhiman wa takriman wa birra. Allahumma anta salam wa minka salam fahayyina rabbana bisalam tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dhal jalali wal ikram. Na kama hizo na mfano wake. Kisha unakwenda moja kwa moja pahala ambapo panaitwa Ruknu Hajaril Aswad. Itafute pembe au ncha ya Hajarul Aswad. Alkaaba ina pembe nne. Kuna Ruknu Hajaril Aswad, alafu kuna Ruknu Iraqi, alafu kuna Ruknu Shami, alafu kuna Ruknu Alyamani. Hizi nche nne zote zimezunguka Alkaaba, zile pembe zake zile. Yaani kuna pembe ambayo lile jiwe jeusi liko pale, hii ndio Ruknu Hajaril Aswad. Alafu Iraqi ni ile pembe inayofuata, Shami inayofuata tena, Yamani iliyokuwa nyuma ya ruknu ya Hajarul Aswad. Sasa we nenda mpaka kwenye ruknu ya Hajarul Aswad, pale ndipo unapoanza tawafu yako, unaitufu Alkaaba mara saba, na tawafu hii inaitwa tawaful qudum, lakini haiwezi kuwa na jina la tawaful qudum mpaka iwe umenuia kufanya hija ima ya ifrad, aina ya hija kwamba unafanya hija peke yake, baadaye ukipata nafasi utakuja kufanya umra, au unafanya qiran, hija ya kuingiza umra ndani ya hija. Kwa sisi ambao tunafanya hija ya tamattu, hii haiitwi tawaful qudum, inaitwa tawaful umra, kwa sababu wewe unafanya umra. Hii ni khutba ya Ijumaa, najaribu kwa haraka haraka, hatuwezi kukaa sana hapa tukaelezea. Kwa hiyo msikilize shekhe wako, chukua semina upate kujua. Hapa ni kwa ufupi mno. Hii inaitwa tawaful umra kwa sababu sasa wewe unafanya umra. Nenda mpaka katika ruknu ya Hajarul Aswad, ukiweza kwenda kulishika jiwe la Alkaaba ya Hajarul Aswad ni vizuri. Nenda kaliguse, kalibusu, kalibusu. Mtume alikuwa anafanya hivyo akifika pale, lakini kwa sababu ya wakati wetu wa hija watu ni wengi, ni kazi kwenda kulibusu, hutoweza. Ashiria kwa mkono wako hivi, toa ishara Allahu Akbar, au hata unaweza ukasema bismillah Allahu Akbar. Anza, maanake pale ile ishara yako ni kama umeligusa jiwe jeusi la Hajarul Aswad. Bismillah Allahu Akbar au Allahu Akbar. Anza kuizunguka Alkaaba. Ikiwa kushoto kwako upande huu Alkaaba umeiacha huku, unaanza kuzunguka huku, unaomba dua. Sasa miongoni mwa dua, Allahumma imanan bika wa tasdiqan bikitabika wa wafaan biahdika wattibaan lisunnati nabiyika. Ni miongoni mwa dua ambazo ninasema tumezipokea kutoka katika ulama waliotangulia, wema waliotangulia. Inawezekana ikawa hakusema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au alisema lakini haikusihi, lakini ni maneno mazuri sana. Ya Rabbi, imanan bika, kwa kukuamini, kukusadiki, kumfuata mtume wako na kitabu chako. Allahumma ij'alhu hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfuran. Ya Rabbi, jalie iwe hija iliyokubalika. Unazunguka Alkaaba, unaweza ukazunguka ukasema uradi mmoja tu, la haula wala quwwata illa billah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma anta rabbi. Unaweza kusema sayyidul istighfar, La ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Maneno haya unazunguka, au ukasoma Qur'an, amma yatasaaluna 'anil naba'il 'azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Jambo muhimu la kuzingatia, usizunguke Alkaaba ikiwa huna udhu. Tawadha, kamata udhu. Yale mambo yako ya kutokwa na udhu kila wakati, jiheshimu. Ukifika pale kamata udhu wako vizuri, kwa sababu Mtume anasema kutufu ni kama kuswali, ila katika kutufu ni ruksa kuongea tu. Ndani ya swala ukiongea swala inabatilika. Zunguka mara saba. Unapozunguka katika tawafu hakikisha umevaa rubega. Haya mengine ni katika sunna, nayazungumza jumla jumla, faradhi umuhimu, sunna umuhimu. Zile nguo zako mbili, we mwanamme, shuka na izar na imama, unaizungusha, unafunika bega lako la kushoto, unaliacha wazi bega lako la kulia, ile ndio inaitwa rubega, unazunguka. Na ni vizuri katika raka au mizunguko mitatu ya mwanzo mpaka minne uwe unakwenda mwendo wa jogging, lakini kwa sababu ya watu wengi yote yanakuwa ni muhal, nenda mwendo wa kawaida. Kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa kutoka kwake, ukifika kati ya ruknul yamani na ruknu ya Hajarul Aswad, sema dua hii: Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Muislamu yoyote kutoka katika dunia ya mwisho mpaka ya mwanzo, dua hii anaihifadhi. Sasa hii uwe nayo, hizo nyingine unaweza usizijue, ziache, lakini hii ukifika katika ruknul yamani, na ruknul yamani nimekuambia ni ile ncha ambayo inafuata ruknu ya Hajarul Aswad, sema maneno haya: Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Mzunguko kutoka pale mpaka kufika pale tena ni moja inahesabiwa hivyo hivyo mpaka mara saba umemaliza kutufu Alkaaba. Nenda zako kaswali sala mbili nyuma ya makamu Ibrahim. Makamu Ibrahim ni kile kiglasi kama chupa hivi imenyanyuka, unaiona ile pale watu wanapotufu, ile ndo makamu Ibrahim. Nyuma yake sasa sali rakaa mbili, wanaziita rakaatai tawaf. Raka ya kwanza suratul Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun. Raka ya pili qul huwallahu ahad baada suratul Fatiha. Toa salamu, umemaliza, nenda zako katafute mitungi ya maji ya Zamzam kunywa, lakini omba dua, ni maji ya baraka. Mwenyezi Mungu atakukidhia haja zako. Kama ni mgonjwa sema ya Rabbi niponye. Kama una haki, una jambo lolote muombe. Mtume anasema ma'u zamzam lima shuriba lah. Ukimaliza itafute Safa na Marwa, na kila kitu kimeandikwa pale, utakuonyesha almas'a, huku ndo pahala wapo wanapokwenda sa'i. Nenda zako kafanye sa'i. Ukifika karibu na mlima wa Safa, soma maneno haya, ndivyo alivyofanya Mtume: inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamar fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Panda mpaka juu ya kijabali kinachoitwa Safa. Baada ya kusema maneno haya, panda juu ya jabali. Zamani kulikuwa kuna ngazi, kulikuwa kama kuna vidaraja hivi. Basi ulama wanasema ukipanda kidaraja cha kwanza imetosha, lakini vizuri upande mpaka juu. Kwa hiyo unapanda kidogo kile kilima cha Safa. Sasa hivi ni kama sehemu fulani hivi kama inayowekewa ndugu zetu ambao hawajiwezi katika kupandisha vile vigari vyao. Unapanda, unasimama, alafu itizame Alkaaba, elekea kwenye Alkaaba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hii dua nayo hifadhi, ni muhimu hii katika dua alizofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiwa katika Safa na Marwa. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Uradi huu Mtume sallallahu alaihi wasallam huku anasema katika zile za asubuhi na jioni, mwenye kusema mara 100 kana lahu idlu ashri riqab, ni kama ameacha huru mshingo 10. Mwenyezi Mungu humwandikia mema 100, akamfutia madhambi 100, na shetani akawa mbali naye, na hakuna mtu yoyote siku ya Kiyama atakuja na thawabu kama zake.
Isipokuwa yule mtu ambaye amefanya zaidi yake yeye, kumzidi au kwa idadi au kwa nyuradi. Uradi wa la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Pamoja na yote utumie kila siku asubuhi na jioni, lakini pale unautumia katika Safa na Marwa, unaelekea Al-Kaaba, kisha unasema maneno hayo la ilaha illa Allah mpaka mwisho. Sadaqa wa anjaza wa'dah nasara abdah hazama al-ahzaba wahda, zile tunazozitumia katika sikukuu ya Eid, takbirat. Anjaza wa'dah nasara abdah sadaqa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda, la ilaha illa Allah, kisha Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alafu unaweza ukaomba dua nyingine zozote ulizokuwa nazo kuomba katika mambo ya dini na akhera na dunia. Baada ya kuleta uradi huo, unashuka katika kile kijabali, unakwenda zako Marwa. Umetoka Safa unakwenda wapi? Marwa. Katikati kuna rangi kijani, kuna taa rangi kijani pale, unatakiwa uende mbio kidogo. Ndivyo alivyofanya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Wanaita baina alalamain, unakwenda tarkudu rakbatan shadida. Waliomuona Mtume siku alikuwa anafanya sa'i, anasema ile ihram yake, ile nguo ya ihram ilizunguka katika shingo ya Bwana Mtume kwa zile mbio alizokuwa anakwenda Rasulullah. Na hii ni kwa wanaume tu, wanawake wanakwenda mwendo wa kawaida. Na ile takbira pia, ile labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, ni kwa wanaume na wanawake. Lakini wanawake sauti zao zinakuwa za chini kiasi cha kusikika wao wenyewe kwa wenyewe. Sisi wanaume unatakiwa upige takbir, hata sauti ikipotea ukirudi nyumbani hakuna tatizo, maadamu unamwatikia Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishafika katika kijabali kinachoitwa Marwa, fanya kama ulivyofanya Safa, kipande vile vile, nyanyua mikono, muombe Mungu, ile dua ilete vile vile, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, mpaka mwisho. Na unafanya hivyo mara zote. Ukitosheka na mara ya kwanza fabiha, lakini unafanya hivyo vizuri mara zote. Yani kutoka Safa kwenda Marwa utahesabiwa sa'i moja, na kutoka Marwa kurudi Safa ya pili. Hivyo ndivyo ninavyofanya. Nasisitiza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, utamalizia Marwa. Umeshamaliza kufanya umra, kimebaki kitu kimoja tu, kukata nywele. Na hii unakata mwanamke na mwanamume, na kwa sababu mbele kuna hija, usinyoe, punguza. Bora ni kunyoa, lakini bado unaendelea wewe uwe na nywele angalau za kuja kunyoa wakati wa hija. Wanawake wanakata kidogo katika nywele zao. Ukikata nywele umemaliza kufanya ibada ya umra. Hiyo ndiyo umra, picha yake. Sasa umemaliza siku hiyo, haichukui hata saa moja, umeshamaliza. Nenda zako kavue. Sasa unavua, kwa sababu ukiingia katika ibada ya hija kuna vitu vinaitwa mahdhuratul ihram, muharramatul ihram. Hujitii manukato. Manukato unajitia kabla ya kuingia katika ibada ya hija, lakini pia unajitia mwilini au kichwani, usitie nguo ya ihram. Na hii kwa wanawake na wanaume. Hutumii tena ihram, hutumii tena mafuta manukato, hukati kucha, hukati nywele, huvai nguo iliyoshonwa mwanamume. Mwanamke hufuniki uso, huoi wala huolewi. Hizi zinaitwa mahdhura mpaka umalize nini? Ibada. Na ukimaliza hapa kukata nywele katika umra, unaruhusiwa sasa kuvaa nguo iliyoshonwa. Ndio maana unavua ihram, unavaa kawaida. Vile vyote vilivyokuwa kwako wewe ni haramu unavifanya ulivyoambiwa usifanye pale katika yale mambo ya mahdhurat. Unarudi unasubiri siku ya 8, mfungo 3. Siku ya 8 unaenda zako wapi? Mina, unalala. Utasali pale swala kwa mtindo wa kuzikatakata, raka 4 4, utasali raka 2 2, swala zote utakazokuwa pale Mina. Adhuhuri utasali raka 2 badala ya 4, alasiri vile vile. Zisizopunguzwa ni magharibi na alfajiri, zinaswaliwa vile vile. Siku ya 8 hiyo. Siku ya 9 nenda zako wapi? Arafa. Mapema unakwenda zako. Sasa huko kama una machozi yatoe yote huko, kama una dua zitoe zote pale, kwa sababu hakuna siku ambayo Ibilisi anaonekana mnyonge kama siku ile. Ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia malaika wake, Angalieni waja wangu wamekuja, wamekonda, matimtim nywele, wamechafuka, wanataka nini? Wanataka radhi zako, wanataka pepo. Nimewapa radhi zangu, nimewapa pepo yangu. Wao tu ya Rabbi? Hapana, wao na wale waliowaombea. Usitusahau kwa dua, ukienda Makka tuombee, sema kule Nuru Muhammad kuna khatibu wetu ametupa hivi vitu, na kamati yote pamoja na mwenyekiti. Mwenyezi Mungu atakulipa kheri. Alafu ukisha kwenda umra, ukisha kwenda haji, ile siku ya 8, nia unatia wapi? Ili swala anaweza akauliza mtu, na tuliambiwa tusivuke miqati mpaka tutie nia. Sasa hivi maadamu umeshafika Makka pale, wewe hurudi tena katika miqati zile za Makani, pale pale hotelini kwako. Ukishuka siku ile, vaa ihramu yako, sema labbaik allahumma hajjan, leo na hiji sasa, mwezi 8 huo unatia nia ya kuhiji sasa. Labbaik allahumma bilhaji, unatia nia ya kwenda kufanya ibada ya hija. Mwezi 8 unakwenda zako wapi? Mina, unalala. Siku ya pili Arafa, mwezi 9. Jioni unarudi kutoka Arafa, unakwenda zako Muzdalifa, Mash'arul Haram, pale tunalala. Ni miongoni mwa wajibati alhajj, tunalala pale. Tena hapa hakuna mahema, tutaona watu wote, kila mmoja alipopata nafasi, wenye kulalia maboksi, wenye kulalia misala, wenye kulalia. Na ndio maana huwa watu wananunua virago vile vya kwa ajili ya kwenda. Utafikiri tuko jeshini. Yote yale tunafanya kwa sababu tumeridhika na kuonyesha ubudia yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Mtume mtukufu wa daraja alilala pale, wewe usilale pale, wewe ni nani? Mtume alilala pale mpaka alfajiri. Na pale Arafa tunaswali jam'an wa qasran, adhuhuri pamoja na alasiri jamu taqdim, magharibi pamoja na isha tunaenda kuisali wapi? Muzdalifa, vile vile jam'an wa qasra. Magharibi pamoja na isha jamu taakhir. Nikisema jamu taakhir na jamu taqdim, wanaosoma vitabu vya fiqh wanafahamu, kwa maana kwamba ile sala ya alasiri tutaiswali wakati wa dhuhuri, hii ndio inaitwa jamu taqdim. Ile sala ya alasiri tutaiswali wakati wa dhuhuri pamoja na dhuhuri, yani kutaadhiniwa, kutakimiwa, kutasaliwa raka mbili za dhuhuri, kutatolewa salamu, kutakimiwa tena hapo hapo, itasaliwa raka mbili za alasiri, kutatolewa salamu. Utakuwa wewe umeshasali sala zote kwa siku ile, yani ya dhuhuri pamoja na alasiri. Uwanja ni wako wa kuteremsha dua mbalimbali mpaka lizame. Likizama ondoka, nenda zako wapi? Muzdalifa. Nasema maneno haya, wengine huwa ni yeye tu, hana kundi, hana mushrif. Soma alama za nyakati, kalale sehemu hii Muzdalifa, na kule kuna mabango yanakuonesha Muzdalifa ends here, start here, Mina start here, Arafa start here, unakuonyesha kwa lugha zote, Kiingereza na Kiarabu. Kiswahili tu hakuna, lakini hizi ni lugha za kimataifa, kila mtu anazielewa. Unalala pale mpaka asubuhi, ushasali magharibi pamoja na isha, jamu taakhir. Inawezekana ni saa 6 usiku umefika pale, swali hivyo. Ukishamaliza, ukilala, ukiswali alfajiri, okota vijiwe, na si lazima uviokote pale, unaweza ukaviokota popote baada ya pale kwenda Mina, kwa sababu ile ni siku ya 10 sasa, ni siku ya Idi ile ambayo Allahu akbar, Allahu akbar, kutokea wakati ulipotia nia, maneno yako ni labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Usiikate talbia hii mpaka jiwe la kwanza utakalolirembea katika Jamratul Aqaba, ndio utasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Wenzetu huku wanasali Idi, sisi siku ile tunampiga shetani mkubwa. Hii inaitwa Jamratul Aqaba. Kuna mawe matatu au kuna viguzo vitatu. Tukitoka Mina, cha kwanza tunakiacha, cha pili tunakiacha, cha tatu ambacho ndo cha mwisho ndo kinachopigwa siku ya 10. Hivi vingine ulivyoviacha hivi utavipiga siku ya 11 na 12 na 13. Zile siku zinaitwa ayamu tashriq. Sikiliza somo hili vizuri sana, ukahiji vizuri, kwa sababu pesa nyingi unatoa, hususan ukiwa Marekani na Ulaya. Na sisi pia hizi pesa tunazotoa leo ni nyingi mno. Kwa hiyo usiende ukaharibu ibada yako ya hija. Ukishapiga kijiwe Jamratul Aqaba mara 7, nenda kachinje. Na kuchinja siku hizi unachinjiwa, kampuni yako ile inayolipa inalipa pesa za mnyama.
Unachinja. Ukishachinja hapo umesha tahallal, tahallul inayoitwa ndogo, tahallul ndogo. Tahallul ndogo maana yake unaweza ukazivua zile nguo za ihram, usizione vile na joto la Maka, mtu hufika pahala haziwezi, kwa hiyo anafurahi akizivua. Sasa huwezi kuzivua mpaka ufanye moja katika haya tuliyoyataja. Jamratul Aqaba unapiga, unachinja. Sasa wewe unaenda ukavue, alafu nyoa. Au kabla hayo hapa unaweza ukafanya lolote, kutanguliza hili au kuchelewesha hili, kupiga, kuchinja, kunyoa, yanafanyika hayo. Hii ni siku ya Idi na yanafanyika mengi. Ukishanyoa sasa unaenda kufanya tawaful ifadha, tawafu ya nguzo hii ya hija. Utatufu kama vile mwanzo na sa'i yake. Usije ukasema ami nishatufu nishasai, zile ni za umra. Sasa unaenda kutufu tawafu ya hija na sa'i ya hija. Ukishatufu unarudi unakaa zako Mina siku tatu zile zilizobaki, siku kuu mosi, siku kuu pili, siku kuu tatu. Na unaweza ukaathirisha ukasema sendi Maka kutufu mimi, nitamalizia siku zote za sikukuu hapa mpaka zikimalizika, nikienda zangu Maka naenda zangu kumaliza kabisa tawafu na nini na sa'i. Ukishamaliza tawafu ifadha na sa'i yake, huna chochote ulichobakisha wewe isipokuwa kitu kinachoitwa tawafu alwidaa, tawafu ya kuiaga Makka na kuiaga Alkaaba, na hii haina sa'i. Ukitufu mara saba imetosha. Mwanamke akipata damu ya haidh kabla ya kufanya tawafu alwida anasamehewa kuondoka bila ya kufanya tawafu alwida. Hapo utakuwa umemaliza. Sasa ni ibada kwenda mbele, kuhudhuria msikitini, kusali, na unajua sala moja unalipwa laki. Kama tutakupa muda wa kuswali sala moja mara laki, tunakupa wakati utahitaji miaka 53 ndo ufikishe swala laki. Lakini Maka unaipata kwa kuswali mara moja tu, Allah anakupa thawabu laki. Bado tu vijana hatujataka kwenda Maka, na sio swala tu, anasema wema wowote utakaoufanya pale unalipwa. Lakini sio wema tu, hata uovu wowote ukiupata pale dhambi zake sio kama unazoandikiwa huku kwetu. Ni pahala patukufu sana. Mwenyezi Mungu aturuzuku pamoja ziarata baitihi alharam. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Qala azza min qailin alim idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم وانفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك ضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي mwinyi. اللهم خذ بيده إلى ما فيه الخير والصلاح، اللهم خذ بيده إلى ما فيه الخير والصواب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
اللهم اجعل بلدتنا هذه زنجبار آمنة مطمئنة وسائر بلاد الإسلام والمسلمين، واكتب اللهم سترك وسلامك على عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين والمؤتمرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصرهم على عدوهم وعدوك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا واعتدلوا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Inshallah, kwa wale ambao wanafuatilia mambo ya hija, sasa hivi mambo yamekuwa magumu, Kutokana na watu wengi wanapenda kujiandikisha wakati saa za mwisho mwisho, na mimi nina imani kwamba mwaka huu watu wengi sana wataachwa kutokamana na tabia hiyo, kwa sababu kuna ugumu sasa wa mambo ya system kufunguliwa, mambo ya visa, na haya yote kutokamana na kwamba watu wanapenda zile dakika za mwisho mwisho. Mtu mwingine anazo hela hasa, lakini anasema ngoja ifike ile mwisho mwisho, najua atashusha bei yao. Kwa hiyo anakwenda zile alama za mwisho mwisho, badala ya dola 7,000 anaambia basi toa 5,000 ili mtu asije akapata hasara moja kwa moja. Sasa hawa watu wa aina hii mwaka huu sijui kama watapata kwenda hija. Kwa ajili hiyo tujitahidini tuondoe yale mazoea ya kujiandikisha mwisho mwisho wa mambo. Mwaka ujao inshallah watu wa hija tukirudi tu au kuanzia sasa, tulikuwa na nia hata ya kutoa polepole kwenye grupu yoyote unayoipenda mwenyewe, pahala popote unapoparidhia mwenyewe, muhimu uende hija. Tufanyeni mambo haya maandalizi yake mapema, kwa sababu madhara ya kuchelewa chelewa tunaanza kuyaona inshallah. Kwa wale waliotiania sasa hivi unaweza ukapata nafasi kutokana na kwamba watu pengine idadi wengine hawajajaza, lakini wameshalipia. Wewe kule hujienda kujiandikisha, lakini umeshalipiwa, kwa sababu mambo ya hija unamlipia mtu kabla hata hujampokea. Unaweza ukaenda ukapata nafasi. Hizi ndio nafasi za mwisho mwisho. Wale ambao hawajaenda kujiandikisha kwenda hija, hizi ni nafasi zao za lala salama, waende wajiandikishe, watapata fursa kwa magrupu ambayo bado hawajajaza. Wapo wengine wameshajaza, lakini wapo ambao bado wanahitaji watu na wameshalipia kule. Kwa hiyo tunahitaji hao watu wafanye haraka kwenda kwa ajili ya kujiandikisha wakatekeleze ibada ya hija. Wapo watu wana mambo yao mengi, wanataka dua, wana maradhi, na kwa Ijumaa hii ya leo, siku yenye baraka na pengine saa ya kujibu dua, inshallah tumuombe Allah atufanyie wepesi. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadha al-yawm al-mubarak wa fi hadhihi as-sa'ati wa la'allaha sa'at al-ijaba. Yassir alayna umurana umura ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli bir, salamata min kulli ithm wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Allahumma aslih lana sha'nana kullah, la takilna ila anfusina wala ila ahadin min khalqika tarfata ain. Allahumma arzuqna ziyara baitika alharam. Allahumma ij'alhu hajjan mabrura wa sa'yan mashkura wa dhanban maghfura wa tijaratan lan tabur ya arhamar rahimin. Farij ala almuslimin. Salli allahumma sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Michango tunahitaji, hela na fedha tunazihitaji kwa wingi inshallah, changieni, jaza yenu iko kwa Allah. Asalamu alaykum. Mambo sawa. Mwenyezi Mungu afanyie pesa na mwende hija siku moja. Huyu mzee peke yake. Nifurahi. Karibu sana. Ndio. Shukrani. Asante sana. Mwenyezi Mungu awape. Amin. Inshallah nisameheni, naenda kwenye nikaa, nimechelewa. Asanteni. Inshallah naenda kwenye nikaa.
Kuna maiki shehe alimoja shatoka nayo ndio.
Ya somo.
Ya.